Katika mitaa ya Nigeria kuna watu hawahitaji walinzi wenye bunduki wala mbwa wa kuwalinda. Kundi hili ni la watu wanaotoka kaskazini mwa Nigeria, husafiri miji mbalimbali wakiwa na wanyama wakali kama fisi, nyani na chatu, na mara nyingi wanafanya kazi kama watumbuizaji wa mitaani, yani street performers, na wauzaji wa dawa za asili. Hawa ni Gadawan Kura au wafugaji fisi, watu wanaoaminiwa kuwa na nguvu zinazoweza kumtuliza mnyama ambaye asili yake ni kula mifupa pamoja na nyama. Lakini utajiuliza wanawezaje kuishi maisha haya kila siku? Katika vizazi vingi, jamii hii kutoka kaskazini mwa Nigeria imekuwa ikiishi maisha ya ajabu kabisa. Kwao fisi si mnyama pori pekee, ni nembo ya mamlaka. Tangu wakiwa wadogo, watoto wa jamii hii hulishwa dawa za asili na kuogeshwa maji ya mitishamba wanayodai inawapa kinga. Wanaamini kuwa fisi anaweza kunusa uoga, hivyo ukiwa na dawa yao fisi anakuwa mdogo kama paka. Lakini ukiitazama kwa karibu minyororo hiyo na makovu yaliyo kwenye miili ya wafugaji hawa, unapata jibu tofauti. Huu ni uhusiano wa kudhibiti na kudhibitiwa. Lakini kwa nini wafanye hivi? Sababu huwa ni moja tu, maisha. Fisi wamekuwa ni kivutio kikubwa sana nchini Nigeria. Wanapopita mitaani, maelfu ya watu hukusanyika. Hapo ndipo Gadawan Kura wanapopata nafasi ya kuuza dawa zao za asili. Wanadai kuwa mate, nywele au hata kinyesi cha fisi kinaweza kutibu magonjwa ambayo hospitali zimeshindwa. Katika ulimwengu ambapo kila mtu anatafuta namna ya kula, hawa wamechagua njia ya hatari zaidi duniani ili kuweka chakula mezani. Dunia inayotazama kama watalii na ni maajabu ya Afrika. Kwa watetezi wa wanyama wanaona kama huu ni unyanyasaji wa kinyama, lakini ukweli wanasema hawa ni wanaume wanaopambana na umaskini uliokithiri kwa kutumia urithi wa mababu zao. Picha hizi zimepigwa na mpiga picha maarufu kutokea South Africa, Peter Hugo, na picha hizi hazionyeshi tu fisi na binadamu, zinaonyesha jinsi ambavyo binadamu yuko radhi kuhatarisha maisha yake tu ili apate mkate wa kila siku. Mara nyingi watu hawa wanakaa kwenye kambi ndogo au vyumba vya kupanga pembezoni mwa miji. Sio ajabu kukutana na fisi amefungwa nje ya mlango au hata ndani ya chumba kimoja na wafugaji hawa. Wanaposafiri kutoka mji mmoja kwenda mwingine, fisi hawa hupakiwa kwenye matrela ya malori au mabasi ya kukodi pamoja na watu. Wafugaji hawa huwapa watoto wadogo hata wa miaka 5 mchanganyiko wa dawa za asili ili waweze kucheza na fisi wao bila uoga. Hii inawajengea hali ya kuzoeana tangu utotoni, na mnyama anapomwona binadamu kama kiongozi wake huwa anamtii kiongozi wake. Wafugaji pia waliwahi kunukuliwa kusema wanatumia gharama kubwa sana kuwalisha wanyama wao. Chakula kikuu wanachotumia wafugaji mara nyingi hufanya makubaliano na machinjio ya maeneo wanayofikia ili kupata mabaki ya nyama, vichwa vya ng'ombe na mifupa ambayo haijauzika. Kuna ripoti za kiuchunguzi zinazodai kuwa baadhi ya wafugaji huwapa fisi mchanganyiko wa dawa fulani za asili au za kulevya kidogo ili kuwapunguza ukali wanapokuwa mbele ya umati wa watu, ingawa wafugaji wenyewe wanakanusha kusema ni dawa za kinga. Kwa sababu fisi anakula kilo nyingi sana za nyama kwa siku. Wakati mwingine wafugaji hawa wanajikuta wakitumia asilimia kubwa ya mapato yao ya siku kununua chakula cha mnyama huyo kuliko cha kwao wenyewe. Mimi ni Regina Baltazari, acha maoni yako, endelea kutufuatilia Millard Ayo.